Mkurugenzi wa Idara ya Utalii, Wizara ya Maliasili na Utalii, ametoa takwimu mbalimbali kuhusiana na sekta ya utalii, ambapo amesema kupitia filamu ya Royal Tour ambayo aliirekodi Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan iliweza kujenga uelewa wa watu kuifahamu Tanzania pamoja na hifadhi ambazo zinapatikana Tanzania, ambapo amesema sekta ya utalii kwa mwaka 2021 imeweza kuchangia pato la taifa na kufanya kuwepo kwa ongezeko la asilimia 48.6 ya watalii wa kimataifa pamoja na kuongezeka kwa pato la taifa kwa asilimia 76.
Ndugu washiriki, mafunzo haya pamoja na kulenga katika ukarimu, lakini pia yatahusisha maeneo mengine ya utoaji wa huduma kama vile ubora wa mazingira, usalama mahali pa kazi, masuala ya ajira, bima, ulinzi na usalama na kadhalika na kadhalika. Hii inaonyesha ni jinsi gani kutoa huduma iliyo bora kunaenda sambamba na masuala mengine ambayo tunapaswa pia kuyafahamu. Ninawasihi Chuo cha Taifa cha Utalii ambao ndio kinaendesha mafunzo haya na wadau wengine wote ambao watahusika kwa namna moja au nyingine katika kutoa mafunzo haya, kutoa maelezo muhimu kwa washiriki ili waweze kuelewa umuhimu wa kila jambo katika mafunzo haya. Ndugu washiriki, kama ambavyo mnafahamu, sekta ya utalii ina mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi yetu. Kabla ya janga la Uviko 19 mwaka 2019, sekta hii imekuwa ikichangia takriban asilimia 17 ya pato la taifa. Imekuwa ikichangia dola za Marekani bilioni 4.2 katika pato la taifa. Imekuwa ikichangia asilimia 25 ya mauzo yote ya nje yanayohusu huduma. Lakini pia imekuwa ikitoa ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja milioni 1.600,000. Lakini kama ambavyo mnafahamu, sekta ya utalii huwa inachochea maendeleo ya sekta zingine, kwa maana ya mnyororo ule mzima wa sekta ya utalii. Sehemu ambayo utalii umekuwa, pia shughuli zingine za kibiashara zimekuwa pia zikikua. Kwa hiyo kama ambavyo mnaona ni kwamba hii sekta imekuwa ni muhimu sana katika kukuza uchumi wetu, kukuza ajira, kuleta maendeleo mengine katika kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia sisi kama nchi. Kwa mwaka 2021 tumekuwa na ongezeko la asilimia 48.6 la idadi ya watalii wa kimataifa ambao wametembelea hapa nchini. Lakini pia tumekuwa na ongezeko la asilimia 76 la mapato yatokanayo na sekta ya utalii. Lakini hayo yote yametokea pia kutokana na ujasiri ambao Mheshimiwa Rais wetu ameuonyesha, ambapo ameweza yeye mwenyewe kwanza kupitia ile program ya Royal Tour kuwa tour guide namba 1 wa nchi hii. Hii ilikuwa na matokeo chanya kwa maana kwamba watu walijenga uelewa zaidi kuielewa nchi yetu, lakini pia waliona ule utayari wetu. Lakini katika mpango huu wa chanjo katika sekta yetu ya utalii ilikuwa ni miongoni mwa, actually sio ilikuwa, ni miongoni mwa sekta za kipaumbele, kwamba watu wamehamasishwa kupata chanjo katika sekta hii. Lakini pia kwenye huu mpango wa maendeleo ya taifa na mapambano dhidi ya Uviko, sisi kama sekta tumepewa kipaumbele katika kupewa fedha ambazo hii leo tunazitumia kufanya pia mafunzo haya, kwa sababu mafunzo haya yatatusaidia sasa kuboresha huduma zetu katika sekta na hivyo kuifanya Tanzania iwe ni miongoni mwa nchi shindani katika kuboresha huduma na hivyo kujenga imani kwa wageni ambao wanatutembelea hapa nchini.